Huku Alice, issue ya feminism wanasema imekuwa ikitafsiriwa tofauti, kama vile sasa wanawake mnataka kutupanda kichwani.
Yeah.
Wanaume wanahisi kama hivyo kwamba tukiwa sawa sasa mnataka kutupanda kichwani. Wanaume wa huko ni waelewa kwamba mwanamke ana nafasi yake ambayo of course anaweza kufanya exactly kama anavyofanya mwanaume na hamna malumbano kama hayo.
Kiukweli Sky, niko impressed sana kwa wanaume wa hapa.
Eh.
Mimi naona wanavyofanya hapa ni kwamba wanaanza kuwakuza watoto wao wadogo kabisa, kuwaheshimu wanawake, right? Kwa hiyo yani small boys au little boys wanaogopa kabisa wasichana yani. Yani msichana akikwambia this unafanya, this unafanya.
Oh.
Kwa hiyo yani ni kitu cha kawaida sasa hivi kwamba unatakiwa umpe mwanamke heshima yake. Yeah. Kwa hiyo mtu anavyokuwa ndio hivyo anaendelea kumheshimu mwanamke and then unajiona tu ni sawa. Yeah.
Oh.
Kwa upande wako Miss Edna, swala la hilo hilo nilomuuliza Alice, vipi ikoje, kwa maana ya feminism tafsiri yake na mwanamke kupewa hiyo nguvu?
To be honest, yani ngoja nikwambie, mimi feminism ya huku, mimi to be honest, I really don't like most part of it.
Oh.
Mimi I'm a very traditional part. Mi napenda kuwa mwanamke na napenda mume wangu anitunze na anidekeze. Mi mambo yanayokuwa mengi.
Okay.
Sikia, haya mambo sija kusema feminism, sio nataka kusema nini, I don't like that. Ngoja nikwambie ukweli. Mimi sikiliza, napenda kutetea haki za wanawake, twende mbele tupate mafanikio na nini, lakini kuna vitu ambavyo hata asili kwenye culture yoyote ile inavyobakia kuwa ni eneo la mwanamume, ndio familia zinakuwa na uimara, zinakaa vizuri, zinakuwa na amani na upendo. Lakini feminism ya huku nafikiri saa ingine imeenda too far, kwamba inafikia hatua mpaka mtu yani hata yani kuna vitu ambavyo wana fight ambavyo kusema kweli sioni kama vina maana yoyote. Kwa mimi napenda watu wanaendelea kufight haki za wanawake, kama mfano tunavyosema Tanzania watu wapate haki zao, nafasi za kazi, kusoma nini. Kuna nchi ambazo Asia wanawake hawaruhusiwi hata kudrive, ndio wameanza kudrive juzi juzi. Mimi hizo haki ndo nazipenda, lakini unakuja unaniambia haki sijui ambazo hazina mbele wala nyuma, ambazo kwa wana fight, mimi sielewi.
Yeah.
Mimi sijui mwanamke sitaki eti unakuta huku kuna wanawake wanasema, ah, usinifungulie mlango kwa sababu mimi ni mwanamke, I can do it myself. Ah, I'm sorry, I'm a lady, open the door for me.
Ah.
Huko tumeenda lini? Eh? Eti tunaenda eti hata wanasema eti unaenda kwenye dinner eti tuna pay 50-50. I'm sorry. Mume wangu analipa, mimi ni mke bwana, unatakiwa unitunze. Eh? Sitaki hivyo vitu. Mimi labda napenda pale ambapo pananisuit mimi. Hizo haki za hivyo mimi nataka zibakie zile zile nzuri nzuri. Kuna vitu vingine bwana inapendeza mwanamume akiwa ndio yuko kwenye usukani. Sio, unanielewa?
Naam.
Eti mara sijui naweza kumwambia mume wangu, oh, usinifungulie mlango, oh, usilipie sijui nini. I'm sorry, no, ni kazi yake, ni wajibu wake. Lakini
Naomba kuongea.
inapokuja kwenye mambo mengine ya mama, na mimi pia nachukua nani. Lakini kuna vile vitu vya kisasa ambavyo kama nani alivyosema Alice, wanaume wetu, mfano mimi mume wangu ni mtu wa huku, anaelewa haya mambo tangu zamani, amelelewa kuheshimu mwanamke, anajua thamani ya mwanamke, anakuona yeye kama malkia, yaani hutakiwa hata kutamka, anajua wajibu wake. Kwa mimi sioni hata kuna haja gani na mimi kuanza kufight fight juu ya kitu gani, sijui kuwa feminist. I am not a feminist, I'll never be one. Napenda kuwa mwanamke na malkia. Mimi kwenye ndoa yangu mimi ndo malkia na mume wangu ni mume wangu. Mambo ya kuanza kusema kufight haki zingine, I don't like it.
Yeah.
Lakini zile haki za msingi zile zingine nazikubali kabisa, na hapo niko sambamba na hao wanawake wengine. Lakini haya mambo ya huko wanaofight huko hawajajua shida za Afrika, wa nchi za Afrika na Asia huko, ndio maana unakuta wanafight vitu vya kijinga.
Eh.
I'm sorry to say this, but this is the truth.
Okay. Okay. Alice, unataka kuongeza hapo?
Nilikuwa naomba kuongeza, yes. Diana, umeongea vizuri sana, nimependa point yako. Hapo Norway kuna wanawake wengi wametokea Afrika na wamezoea wanaume wetu wa Afrika wanapenda kudekeza wanawake, of course. Yeye ndo anahangaika mambo ya nyumba, ana kununulia kila kitu, hata kama ukiwa na kazi ya. Lakini yani hiyo dhana Imeletea kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu unaenda restaurant kama Edna alivyosema, anakuambia lipia 50-50 and yeah, vitu vingi yani unatakiwa ulipie. Mfano hata ukinunua nyumba kulipia lazima ulipie. Yeah, unatakiwa ulipie kila kitu yani 50-50. Kama akikudekeza na wewe anataka na wewe umdekeze. Kwa hiyo yani hatujazoea, si wanawake wa Kiafrika hatujazoea kabisa hayo mambo. Kwa hiyo yani kuna hiyo culture yani haizoeleki kabisa. Lakini on the other hand naona kwamba wanaume wanatakiwa waelewe hiyo point kwamba unamdekeza mwanamke ndio, lakini yani sio sana kiasi kwamba yani ya kuona you are the king or something like that. Yes. Kwa hiyo wanaume pia wanatakiwa wa play part yao, waone kwamba this has to be done and this not has to be done. Yes. Na wanawake pia wanatakiwa wajifunze kwamba yeah, unatakiwa unidekeze ndio, lakini sio unifanyie kila kitu. Yeah.
Exactly.
Unatakiwa ufanye kazi pia na ujitegemee vitu vidogo vidogo kama yeah, sio kumtegemea kila kitu, inakuwa yani inachosha.
Yeah. Oh, no,
Kwa hiyo mwanaume anakuwa anachoka pia.
exactly. Kwa mfano, yani ndio ulivyosema, very good point, ulivyosema ni sawa, kwa sababu kuna kila kitu kwa kiasi. Hata kwenye Biblia inasema kila kitu kwa kiasi, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Lakini ukifanya kitu sana mpaka inazidisha, inakuwa kwanza unatenda dhambi, lakini pia inakuwa ndio unamlemaza yule mtu.
Mm. Yes.
Lakini kuna ile majukumu ya msingi ambayo ni vitu ambavyo kama mwanamke hutakiwi kutaabika kwa sababu una mume wako ndio kazi yake. Kuna vitu vingine ambavyo naturally, unaelewa, vinakuja ambavyo ni kazi ya mwanamke.
Mm-hmm.
Kwa mfano siku hizi mtu anakuwa engaged, eti mwanamume naye anataka apewe pete. Hey.
Huko iko hivyo?
Ni ile ya ndoa pia. Eti unakuta nakwambia huko watu wamefika stage kwamba tumekuwa engaged na mimi nimempa pete na yeye amenipa engagement ring. Listen, mwanamume tangu lini una engagement ring?
Ah.
Mwanaume unatakiwa pete moja tu ya ndoa. Mimi upumbavu ndio sitaki kabisa.
Yeah.
Tena inabidi siku nyingine Fred kituwe na kipindi kwa ajili ya wanaume wa kwetu wa Afrika. Au kuna mambo mengi inabidi tuongee vizuri.
Eh.
Kila watu wana makasoro yao. Lakini tangu lini mwanamume anapata engagement?
Yeah.
Tangu lini? Au unakuja eti siku ya Valentine juzi kuna wanaume wanataka waletewe ma roses. Are you for real?
Oh yeah.
Ma roses nataka mimi niyajae hapo yote yangu. Wewe kwa nini tukupe ma roses? Wewe nitakupa kitu kingine. Lakini sio ma roses. Kuna kitu kingine watu wamezidisha, inakuwa kama vile wanaume sasa wanataka kuwa kama wanawake.
No.
Hakuna kitu kinacho mput off mwanamke kama mwanamume anayetaka kuwa treated kama mwanamke. Yaani wewe ni mwanamume kuwa kama mwanamume. Mimi siwezi kununulia wewe marozi.
Yeah.
Ninunulie marozi kwa sababu na kuonga.
Ah,
Kuna vitu vingine nafikiri samahani kwa kwenda hivyo, lakini ndio ukweli wenyewe.
Yeah.
nimependa hiyo point na ni ukweli mchungu ambao kama kuna wanaume wa aina hiyo utakuwa umewaingia vizuri sana.
Mm. Yeah.
Kama kuna wanaume wenye hiyo tabia wakome, waache kabisa.
Oh, waache. Haya, ninyi nyote ni mama. Nafahamu Alice una watoto wawili, Edna pia una wawili bila shaka eh?
Ndiyo.
Na watatu nilikwambia nilimwadapt mtoto wangu.
Watatu.
Kwa hiyo ni watatu, yes.
Okay, sawa. Na story nyingi nimezisikia kwa watu wanaoishi nje kwamba huko sio kama huku kwamba kupata tu wafanyakazi ama msaidizi wa ndani kirahisi, ni kazi kweli kweli. Mnawezaje kuwa na majukumu hayo makubwa mengi huku mkiwa mna familia zenu? Nataka nianze na Alice, unajigawaje kama mama ambaye unalea watoto wako lakini pia una kazi hiyo ambayo inakuhitaji sana?
Kwa kweli ni changamoto sana.
Yeah.
Yaani hapa nilipo hapa nimechoka. Mtoto wangu alikuwa analilia hapo mlangoni.
Nilisikia sauti.
Samahani sana.
Pole sana.
Unaamka asubuhi, unatakiwa uandalie chakula cha kwenda shuleni, unatakiwa uwasafishe, uwavalishe, unatakiwa uwapeleke pia shuleni, umwache tu anaenda shuleni mwenyewe, unatakiwa umpeleke, na hapo hapo unatakiwa uwahi kazini.
Mm.
Hapa Norway ni kawaida wanawake na wanaume wanafanya kazi, kwa hiyo hamna jinsi kwamba utakaa nyumbani, kwa sababu maisha yenyewe ni ghali sana hapa. Kwa hiyo ni vizuri yani mke na mume mnakuwa mnafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo unaenda kazini, unatakiwa uende kazini kabla ya saa 3 asubuhi, unatakiwa ufanye kazi mpaka saa 10 na uende ukawa shuleni na uje Yeah, ufanye kazi zote kuhusu watoto na nini. Kwa hiyo mimi napata free time kuanzia saa 3 usiku, na nikipata free time nikikaa kwenye kochi nalala hapo hapo kwa sababu nimechoka sana.
I see.
Yes.
Yeah.
Alafu pia najishughulisha na mambo ya YouTube, kwa hiyo natakiwa nifikirie kuedit na nini. Kwa hiyo siku zangu ni busy kila siku. Busy sana, yeah. Kwa hiyo ni changamoto kubwa.
Kwako Miss Edna ikoje wewe?
Yes, nakubaliana na Alice, kwa kweli ni changamoto kubwa sana hizi huku nchi za huku. Binafsi niwe mkweli tu, sijapata changamoto sana kwa sababu mimi kwanza sikai mbali na wakwe zangu, alafu chana mimi na child minder na cleaner, kwa hiyo na cleaner na child minder, lakini sio kwamba eti wanakaa na sisi hapa ndani na kulala, wanakuja na kuondoka.
Oh,
Kwa sisi tuna huku watu wanavyofanya ni kwamba kama ukiwa na child minder au cleaner, anakuja anafanya kazi zake then anaondoka, na sio kwamba kila siku, ina maana anakuja siku ambazo namhitaji. Mimi mfano sasa hivi mimi I'm self employed, kwa hiyo sifanyi tena kazi za ofisini za 9 to 5. Kwa hiyo mimi na mfano leo nafanya kazi lakini kesho najipa off kwa sababu leo ni Sunday, sikutaki kufanya kazi, lakini kwa interview mbili na hii ya kwako nikasema ndio hivyo.
okay.
Kwa hiyo naweza kujiamulia maamuzi yangu. Kwa hiyo mimi kwa kweli it has been okay for me kwa sababu na child minder mmoja na cleaner mmoja, alafu na wakwe zangu wanakaa sio mbali na sisi, kama less than 10 minutes drive.
Mm.
Alafu nilivyokuwa bado niko benki, nilivyokuwa sasa bado nimeajiriwa, huku wanavyofanya wanaruhusu kama ukitaka kuwa kuwork part time. Sijui kama huko mnayo Norway, Alice. Kwa mfano kama ukiwa mama, yeah, kwa
Work part time ndio. Ipo, yes.
mimi kila nikiwa na mtoto nilikuwa nachukua nafanya part time, labda mfano 2 days a week, au labda naweza nikachukua unpaid leave hata ya miaka 3. Wanakuruhusu ukijisikia kurudi kazini unarudi. Kwa hiyo kwa mimi imekuwa rahisi sababu nimepata uhuru wa kufanya navyotaka really kusuit my familia yangu. Kwa hiyo nimeweza, nilivyokuwa benki nimeweza kuchukua unpaid leave, nimeweza kufanya part time. Ni sasa hivi najiajiri, ndio na uhuru kibao. Kwa hiyo naamua lini naenda ofisini. Sema sasa hivi COVID kila mtu anafanya from home, lakini wakati hata COVID ilivyokuwa haipo, mi siendi ofisini kila siku.
Yeah.
Mi naenda ofisini na napanga kwamba siku hizi mbili labda nafanya meeting zote. Kwa hiyo siku zingine sihitajiki kwenda ofisini, nafanya kazi from my own office kama hivi hapa. Kwa hiyo unakuta inanipa flexibility ya kufanya, kuwa na watoto zaidi, kuwa na familia zaidi. Sababu mume wangu mimi has a very demanding job, yuko very busy na ni boss nini. Kwa hiyo yeye, yani mimi ndo nafanya mambo yale mambo ya mama zaidi. Kwa hiyo unakuta yani ya mwanamke na yeye kwenye familia. Kwa hiyo unakuta inanipa uhuru, na that's the reason ambayo nikaamua kuacha kazi yangu ya bank, investment banking, kwa sababu ile walikuwa haruhusu kufanya kuchukua part time. Kumbuka mimi nilianzia retail banking. Retail banking waliniruhusu, walikuwa wanaruhusu hivyo, hamna shida. Investment banking wanakulipa pesa nzuri, lakini you become like a slave kwa sababu hawakupi ule uhuru wa kufanya labda 2 days a week or something. Kwa hiyo nilivyoona vile nikaona what's the kwa nikaamua, nikaongea na mume wangu, nikaamua niache.
Yeah.
Kwa hiyo nikaacha kazi. Kwa ndo nikaamua ku set up business na kuwa self employed, ndo nikawa nani mfanya biashara kama kufanya navyofanya. Kwa hiyo kwa mimi it hasn't been as challenging as, lakini najua Alice anaongelea nini.
Ah,
I totally understand, sababu najua marafiki zangu it's really challenging kwa sababu ni very expensive kuwa na child minder, unawalipa kama vile kazi ya ofisini, by the way, mshahara vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ujue kabisa ukifanya hivyo, hiyo budget unaitenga pembeni. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo inabidi mfanye kama familia, like the way sisi tulivyoamua kufanya na mume wangu.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, ni expensive na cleaner ni unawalipa vizuri kama ni huku inavyotakiwa kisheria.
Yeah.
Yeah, lakini kwa mimi binafsi sijaona, sijapata challenges kubwa sana kwenye hapo, I have to be honest. Lakini najua hilo tatizo lipo sana sana kwa sababu majority of people cannot afford, hawezi kuafford kuwa na child
yeah.
Yeah.
minder au kuwa na cleaner au kuwa na hiyo hizo tunaziita ni luxury, to be honest, kwa huku.
Oh.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa sawa. Sasa tumalizie na hili katika siku ya wanawake duniani, nikianza na Alice. Ni kacha gani ambayo kwa miaka uko mwaka wa 8 sasa hivi, si ndio? Yeah, Norway. Ni kacha gani, tamaduni gani, tabia ambazo unahisi ni bora sana katika kumpa nafasi mwanamke aidha nyumbani ama katika maofisi ambayo tunatakiwa tuiadapt huku Tanzania ambayo iko very positive?
Kwa mimi kama nilivyoongelea hapo awali kwamba unajua kuna hii methali wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Yeah.
Tuanze kuongea na wale kwanza wazazi, alafu walimu wa kindergarten na shule za primary, kuwalea watoto, kuwafundisha kwamba unatakiwa umheshimu mwanamke, na hiyo ndio naona kama inaweza ikasaidia kwa sababu wanafanya the same hapa.
Yeah.
Yes. Na kitu kingine ni kwamba wanaume watupe pia ushirikiano kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa wanawake, unyanyasaji wa wanawake. Mfano kuna mambo ya ukeketaji, kuna ndoa za utotoni.
Yeah.
Wanaume ndio wanatakiwa wajue kwamba sitakiwi kumuoa huyu mtoto akiwa mdogo sana. Kuna ukatili wa kijinsia kama kupigwa, kuna ubakaji, yeah, things like that. Kwa hiyo wanaume pia wanatakiwa watunge mkono na watusaidie kwamba tunahitaji haki zetu, tunahitaji kuthaminiwa na kuheshimiwa. Then naona kwamba itasaidia sana.
Okay. Sawa. Kwako Mrs. Edna Hogan.
Kwa mimi kwa kweli wito wangu kwa wanaume wetu, chonde chonde, tambueni thamani ya mwanamke. Na nazungumzia kwa wale wengine, najua wanafanya vizuri, najua wako vizuri, lakini kuna majority ya wanaume au kaka zetu, ndugu zetu, wa Afrika wenzetu, wa wanaume wetu, unakuta hawajui thamani ya mwanamke. Unakuta mwanamume anaenda kazini, hajui hata jiko linafananaje. Kwani wewe siku moja moja ukaamua ukaingia jikoni ukampikia mke wako, ndio itakuwa tatizo? Haya yanaitwa true love. Hayo ndio mapenzi yanayotakiwa.
Yeah.
Ingia jikoni mkorofishie mke wako kitu. Haya, unakuta mwingine anaenda kazini asubuhi, anatoka kazini, anapitia baa, anafika nyumbani mpaka watoto wanamsahau, wanamuita uncle kwa sababu haonekani nyumbani. Jamani, jueni, jifunzeni kuwa karibu na familia zenu. Yaani kwa kweli hilo tatizo lipo sana Tanzania, na wasipoangalia wanawake wengi dada zao wataenda kuolewa na watu wageni kwa sababu ya kukimbia mambo kama hayo, kwa sababu hilo ni tatizo kubwa sana Fredrick, nakwambia vile. Yaani wanaume wengi, nasema tuseme mfano wa Tanzania, wanawake wengi sasa hivi wanalia na ndoa zao. Mimi nakwambia na watu kibao nimesoma nao na nawafahamu, wanalia na ndoa zao. Wanaume hawajui thamani ya mwanamke. Kwa nini usimthamini yule mwanamke anakuzalia watoto? Mlipendana kule mwanzo, kwani kitu kipi kimebadilika? Nini kile mnazeekana pamoja, mnatunzana? Kwa nini msifanye yale mapenzi ya kupeana?
Yeah.
Mtu unakuta wengine mambo yake yakienda vizuri, amefanikiwa, anakumbuka kuwa na nyumba ya pili, nyumba ndogo. Akati badala ya kukumbuka na kuthamini ile familia ambayo ndio amezaa nayo. Kwa kweli hicho kitu ni tatizo kubwa, thamani ya mwanamke. Jamani, siku ya wanawake duniani, wanaume kaka zangu nawaomba, angalia mwanamke uliye naye, angalia thamani yake, muhenzi.
Yeah.
Ingia jikoni mkorofishie. Sio huo ni mfano tu, lakini kuna mengi ya kufanya. Mnapea maana ndoa ni nini wanasema ni nini Kiswahili? Ni kitu cha ni ushirikiano, ni team.
Yeah.
Inatakiwa teamwork.
Yeah. Yeah.
Kuna give and take. Sio kwamba wewe umekaa kwa sababu eti umeitwa mwanaume basi ndio unakaa na kwambia kila siku nikuje kitambi kinakuja mpaka kule. Alafu kitu kingine Fredrick, naomba nizungumzie hapo.
Naam.
Tuangalie sana nani afya zetu. Kuna wanaume na wote pamoja na wanawake, unakuta mtu ni kunywa, ni kula mavyakula ya ajabu, minyamanyama, mapombe, hawathamini afya zao. Jamani, tunataka wanaume wetu waishi miaka mingi ili waone na wajukuu na nini. Tuangalie pia afya zetu kwa thamani ya mwanamke na pia afya ya familia, please, kwa mwanamume na mwanamke pia.
Okay.
Ndio hayo.
Ujumbe mzuri sana kutoka kwa Mrs. Edna Hogan Lyatuu. Guys, nimefurahi sana kuongea na nyinyi. Kuna vitu vingi sana nimevipata kutoka kwenye hii discussion ya leo. Najua mko busy sana leo, ilikuwa ni siku ya kupumzika, lakini nimewakurupua tu, mmebidi mwachane na ratiba zenu kwa ajili ya heshima hii. Nashukuruni sana na niwatakie siku njema ya wanawake duniani.
Asante, tunashukuru.
Asante sana Fredrick, shukrani.
Asante sana.